Jambo ndugu msikilizaji ambaye unatusikiliza kwenye Mulenge Today TV, tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya leo Ijumaa tarehe 22 mwezi wa Mei mwaka wa 2026. Tunaamini ya kwamba Mungu anaendelea kuwalinda na kuwatunza vizuri wale ambao wanapatikana mashariki mwa Kongo, Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini. Tunaendelea kutoa pole kwa mashambulizi ambayo yanaendelea kuwapata katika vijiji mbalimbali. Tunasema pole sana na tunasema karibu mara tena kwa matangazo yetu ya saa hizi. Na muhtasari wa habari ni kwamba Uingereza imetoa fadhili kwa nchi ya Kongo ambayo ni ya milioni 25 za dola ya Kimarekani. Huko katika jimbo la Kaskazini, M23 imefanyikiwa kurudisha nyuma mashambulizi ya FARDC pamoja na Wamajimaji na FDLR na wengine ambao wanasaidiana. Pia huko tukibaki huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, mapigano makali yanaendelea huko Masisi kati ya jeshi la FARDC pamoja wakishirikiana na Wamajimaji Wazalendo wakipigana na M23, jeshi la AFC. Na tutajielekeza huko Uvira ambako kumesikilikana ama kumeripotiwa risasi zimesumbua raia usiku wa kuamkia leo Ijumaa, na hizo risasi zimepeleka maisha ya mtu mmoja. Haya ndiyo tumekuandalia kwa mchana wa leo. Usiende mbali na Mulenge Today TV. Habari kamili ni sasa hivi. Karibu mara tena kwa matangazo yetu, na mara moja tujielekeze kwa mambo ya afya. Ebola nchini Democratic Republic of the Congo. Serikali ya Uingereza imethibitisha kutoa ufadhili mpya wa pauni milioni 20 za sterling, sawa na zaidi ya dola milioni 25 za Kimarekani, kusaidia juhudi za kukabilisha na ugonjwa huo. Tangazo hilo limetolewa wakati wa mazungumzo kati ya waziri wa afya Roger Kamba na kaimu mkuu wa ubalozi wa Uingereza Peter Kadi Fernande pamoja na mratibu wa GIBS Giovanna Cowley. Fedha hizo zitaruhusu kuboresha kwa vitendo upatikanaji wa maji, usafi wa mazingira na ulinzi wa miji ambazo zilizoathiriwa nchini Democratic Republic of Congo. Na habari zingine ni kwamba Rais Felix Tshisekedi anatarajiwa kwenda Kalemi ndani ya tarafa ama katika jimbo la Tanganyika. Wakati huo meya wa jiji ameagiza kila mmiliki wa nyumba iliyopo kando ya barabara au duka kupaka rangi nyumba au duka lake kwa rangi za UDPS, blue na nyeupe au kwa rangi za bendera ya taifa ya nchi. Na kwa habari zingine, tukijielekeza huko jimbo la kaskazini mwa mashariki mwa Kongo, waasi wa M23 AFC wamefanyikiwa kurudisha nyuma mashambulizi ya FARDC kwa kushirikiana na wanamgambo wa Wazalendo Alhamisi hii tarehe 21 Mei mwaka wa 2026 katika eneo la Masisi. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali pamoja na mashirika ya kiraia hadi jioni hii, hapo ni jana tarehe 21, AFC M23 inadhibiti maeneo ya Gasake, Kinigi na Kaniro baada ya siku mzima ya mapigano makali. Kwa upande mwingine, FARDC pamoja na washirika wao wa Wazalendo wamechukua udhibiti wa Katoi Center na vijiji vya jirani vya Luke na Kasenyi. Kutokana na mashambulizi hayo ya jeshi, mamia ya maelfu ya wakazi wamekimbia makazi yao kwa vingi kwa kufuatia mapigano yaliyozuka tena katika eneo hilo baada ya siku chache za utulivu. Tunaendelea kutoa pole kwa hawa wakaaji wa eneo hili ambalo linaendelea kushambuliwa na serikali ya Kinshasa wakiambatana ama wakishirikiana pamoja na wanamgambo wa Wamajimaji ambao wanajiita Wazalendo katika eneo hili mashariki mwa Kongo, jimboni Kivu ya Kaskazini. Bado tukiwa huko jimbo la Kivu ya Kaskazini, mapigano makali yameanza tena tangu usiku wa kuamkia Ijumaa tarehe 22 Mei mwaka huu wa 2026 kati ya jeshi la Kongo FARDC likisaidiwa na wazalendo wanaojiita wa Majimaji ambao wanajiita Wazalendo dhidi ya wapiganaji wa AFC M23 katika eneo la Masisi. Mapigano hayo yameripotiwa katika huko Chugi na katika mihimili wa Kinigi kwenye vilima vinavyozunguka Kinigi na Kavuta katika grupema ya Kibabi, takribani kilomita 30 kutoka Rubaya. Mapigano mengine pia yameripotiwa katika mihimili wa Gashovu, Mihiga, Nzingati na Mayuwano pia. Kwa mjibu wa vyanzo vya ndani vilivyokabiliana na Mulenge Today TV, milipuko ya silaha nzito na ndogo imesababisha hofu kubwa katika eneo hilo. Kufuatia mashambulizi hayo ya FARDC pamoja na Wamajimaji ambao wanajiita Wazalendo, maelfu ya raia wamelazimika kukimbia pamoja na familia zao. Tunaendelea kutoa pole kwa hawa wakaaji ambao wanaendelea kukumbwa na vikwazo na shida mbalimbali za vita ambazo zinaletwa na serikali ya Rais Tshisekedi Tshilombo pamoja na Ndayishimiye wakisaidiana na Wamajimaji FDLR hata na P5 wakiendelea kusumbua na kuua na kulazimisha Wakongomani kukimbia makwao. Na kwa habari zingine, tukijielekeza katika jimbo la Kivu ya Kusini, Uvira, mratibu wa RAD Kivu ya Kusini Alexi Mwamba Dunia alijulisha kitu ambacho kimesababisha kifo cha Jenerali Byamungu Rudaga Adala ambaye amezikwa kwa heshima hapa ndani ya mji wa Uvira kwa jiji la Kigongo. Yeye ameeleza ya kwamba huyu jenerali hakuuliwa na mtu yeyote bali amekufia kwa mapambano, akisema ya kwamba amepigwa na drone wakati alikuwa kwenye vita. Lakini habari zingine zinasema ya kwamba huyu jenerali alikuwa amefunga watu, na hao watu ambao walikuwa wamefungwa wakasikia vibaya na hasira, ndiyo sasa hao watu wamelipisa kisasi na kumuua jenerali huyu Rudaga. Pole sana kwa familia yake kwa kukosa mtu mkubwa kama jenerali. Na habari zingine kutoka huko Uvira, katika milima ya Uvira mirefu, Zinasema ya kwamba jenerali anayejiita Kasimbira John Makanaki amesema ya kwamba yeye yuko tayari na siku nyingi alikuwa amenyamaza, lakini sasa ameanza safari ya kuja kukomboa Kamanyola na kuendelea hadi mji wa Bukavu na kufika Goma. Yani inasemeka ya kwamba wanajiandaa kuanzisha mashambulizi kama vile wanafanya mashambulizi huko milimani mwa tarafa la Fizi. Huko tunaendelea kusubiri tukiona yale yatakayotokea huko katika hili jimbo. Na habari zingine tukijielekeza ndani ya mji wa Uvira tarehe 21 za mwezi wa Mei huyu mwaka tunao, milio ya risasi imesikilikana usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa masaa za saa 2 za usiku. Haya risasi zimesikilikana kwa mji wa Uvira, na hizo risasi zimesikilikana katika eneo ama kata la Kakombe Aveni Kivu. Kumbe kumeripotiwa kifo cha mtu mmoja ambaye anavaa nguo za kijeshi, na bado saizi huyo mtu hajatambulikana kama ni mtu gani, ila amefariki kwa risasi hizo ambazo zimeripotiwa ndani ya mji wa Uvira katika hizo eneo. Hizi ndizo habari tulikuwa tumekuandalia kwa wakati huu. Asanteni kwa usikilivu mwema, na tunakuomba kama wewe ni mara ya kwanza kutusikiliza kwenye Mulenge Today TV, hebu bonyeza hapo kwa subscribe ili uwe napata habari motomoto na habari nzuri za mashariki ya nchi yetu ya Kongo na hata habari za mahali kwengine. Na tunaendelea kuwashukuru nyote ambao mmekwisha kubonyeza na mmekwisha kufanya subscribe. Tunashukuru sana, tunasema asante. Ila tunasema endeleeni kuwa karibu ya Mulenge Today TV, television yenu, channel yenu. Usipitwe ama habari zisiende mahali pengine, na Mulenge Today TV iko hapo. Asanteni, tunaendelea kuwatakia mchana mwema. Mungu aendelee kuwabariki. Mimi ambaye alikuwa kwenye microphone ni Muhashafidele.
Kwa nini, kwa nini, kwa nini jameni? Kwa nini, kwa nini Wanyamulenge wa machiwa hali kunyimwa haki yao? Tunauliza Umoja wa Mataifa, je, Wanyamulenge hawana haki ya kuishi? Kumbukeni ya kwamba nanyi viumbe kama ninyi, kwa nini kuwatesa? Kwa nini, kwa nini, kwa nini jameni? Rekebisha, chukua hatua, utatue shida.